Mtazamaji wa MCL Mwananchi Digital, leo tupo na Azim Dewji, mmoja ya watu wakongwe kwenye mpira wa Tanzania. Unapozungumzia mafanikio makubwa kwa klabu ya Simba, huwezi kukosa kutaja jina la Azim Dewji, akiwa ameiwezesha Simba kufika fainali ya kombe la Afrika wakati huo, ambalo sasa baadaye likaja likabadilishwa kuwa kombe la shirikisho. Mr. Azim, na tutafocus vitu viwili vitatu. Cha kwanza tutaangalia juu ya kipi kifanyike kwa klabu zetu kuweza kufika hatua ya nusu fainali na ikiwezekana fainali, kama ambavyo wakati ambao yeye alikuwa mdhamini wa klabu ya Simba alifanikiwa kufika hapo. Mr. Azim, kuna hatua ambazo klabu zetu zinapambana katika kuhakikisha rekodi zinafika pale, na moja ya njia nzuri ambayo ni Simba ambayo ilifika hatua ya robo fainali ikithubutu kuweza kukaribia kufika hatua nusu fainali. Nini unafikiri mliwezaje wakati ule na kipi gani kinashindikana sasa wakati ambao kunaonekana kuna washamiri kidogo matunzo ya klabu vizuri?
Unajua, kwanza nashukuru kwamba Simba inafanya vizuri. Nataka ijulikane wazi kwamba wakati Simba ikifanya vizuri, lazima Yanga wajitahidi na wao wafanye vizuri. Na wakati Yanga inapofanya vizuri, basi na lazima Simba wafanye vizuri. Kwa kufanya vizuri hivyo, ndio mpira wa Tanzania unapanda. Kwa hiyo nashukuru kwamba ni nchi chache sana kwenye bara la Afrika ambapo bado kuna upinzani mkubwa kama huu wa Simba na Yanga. Utakuta nchi nyingine watu wanaenda hawezi wakajaza hata uwanja, lakini tunaona hata kwenye sherehe peke yake ya siku ya wananchi, basi uwanja ukajaa kwa mashabiki wao peke yao. Uwanja mkubwa sana huu, lakini ile uhamasa inazidi, inapozidi lazima na mafanikio yanapatikana. Na tunategemea ile ilikuwa ni siku ya wananchi, na siku ya wenye nchi itakuwa tarehe 19. Kwa hiyo uwanja utajaa vile vile, na tunategemea na uwanja utajaa ule wa Uhuru vile vile. Kwa hiyo ushabiki unapozidi, basi na kiwango kinazidi. Kwa hiyo niseme tu Watanzania tumekuwa na neema ya kuweza kuipenda hizi vilabu na kuweza kuhamasisha. Na wachezaji vile vile wanaona kwamba wapenzi wanavyoguswa na matokeo. Hakuna mpenzi yote ambaye anataka timu yake ifanye vibaya. Kwa hiyo na wachezaji huwa wanajituma kuhakikisha kwamba hawaangushi wapenzi wao. Kwa hiyo mpira tumeanza kuona umeanza kupanda kidogo, ndio maana hata nawapa hongera Taifa Stars jana wameweza kushinda. Watu zamani kabla ya miaka 20 Madagascar wakija hapa tunawafunga goli 6, 7. Lakini mwaka jana kwenye CHAN tuliona Madagascar iliwafunga timu kubwa kubwa, walifunga pamoja na Ghana kama sikosei. Kwa hiyo kiwango yao imepanda juu sana. Kwa hiyo Watanzania wasione haya Madagascar hawana mpira. Madagascar wamebadilika sana, lakini kumfunga Madagascar ni hatua nzuri. Kwa hiyo tofauti kati ya wachezaji wa siku zile na leo ilikuwa kwamba wachezaji wa siku zile walikuwa wanacheza kwa moyo sana. Na mtakumbuka vile vile mashabiki nayo walikuwa, ushabiki ulikuwa upo. Alafu baadaye wakati timu inafanya vibaya, basi mashabiki wanapungua. Kwa hiyo mashabiki wakipungua, na ile responsibility ya mchezaji vile vile inapungua. Kwa hiyo ni vizuri kwamba unapocheza mpira unacheza kwa moyo, sio pesa. Mshahara unapata mwisho wa mwezi, mpaka ufanye kazi vizuri ndio unapata mshahara. Kwa hiyo tusiwe tunatanguliza. Hakuna mahala popote unapewa mshahara tarehe mosi alafu unaambiwa ufanye kazi, hutafanya kazi. Kwa hiyo nawasihi wachezaji wote wa Kitanzania kwamba waweke pesa pembeni, wasiwe wanatanguliza pesa. Wacheze, wanaongeza thamani yao kila siku. Na hizi vilabu viwili Simba na Yanga ni vikanyagio kwa mchezaji, kwamba yuko zamani alikuwa watu wako mkoa wa kule Mwanza, mikoa yale ya maziwa, basi mtu anagombania, mtu yuko Musoma, yuko Kagera, yuko Tabora, Anatamani ya kuchezea Pamba, maana Pamba ilikuwa ni kanyagio. Akishachezea Pamba basi anajua ataonekana kwenye klabu za Simba na Yanga. Kwa hiyo anakuja kuchezea kwenye klabu ya Simba na Yanga. Akishachezea kwenye klabu ya Simba na Yanga, Simba na Yanga huwa mara nyingi wanacheza mechi za kimataifa. Basi watu wa nje vile vile wanawaona hawa wachezaji, ndio thamani yao inaongezeka, sio kwamba. Kwa hiyo nasema kwamba kila mchezaji awe anacheza kwa malengo kwamba na mimi nicheza vizuri, mimi nitafika mahala, nikifika mahala nitaondoka. Kwa hiyo kila mchezaji awe anacheza kwa ari, asiwe anafuata pesa. Pesa ni matokeo.
Kwa wakati huu sasa ambao Simba inapambana na hiyo rekodi, na wakati huu tumeona hapa juzi kati wanapoteza wachezaji wawili kwa kuwauza kwa pesa nyingi, ni rekodi pia. Ni njia nyingine ya kupata pesa kwa klabu, lakini wanaondoka wachezaji ambao tunaweza tukawaita key players, ndio walikuwa wanaiendesha timu, Luis Miquissone na Clatous Chama. Unafikiri Mr. Azim itaiteteresha Simba kuweza kufika kwenye malengo yake kufika hatua nusu fainali?
Hapana, sidhani kwamba atatetereka klabu, lakini Simba wameuza wachezaji. Kabla ya miaka 4, nani alikuwa anamjua Chama? Nani alikuwa anamjua Miquissone? Na Simba walifika robo finali bila Miquissone. Unaona? Kwa hiyo nilivyokuambia Simba ni mahala pa kukanyagia kwenda mbele zaidi. Sisi tumefurahi kumuuza, lakini nitafurahi sana sana wakati nikiona mchezaji wa Kitanzania ameuzwa nje. Yule mchezaji wa nje akiuzwa, klabu inapata faida, lakini mchezaji wa Kitanzania akiuzwa nje, sio tu kwamba yule mchezaji anapata ambaye ni ndugu yetu, ni Mtanzania, lakini anapopata pesa anapeleka kijijini kwenda kuwasaidia. Saa nyingine anafungua akademi ya kuanzisha wachezaji, saa nyingine anachangia kwa kupeleka zahanati au anajenga darasa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo yanayotokana na nini? Na mchezaji kucheza.
Na unaona Watanzania wanaanguka wapi kwenye eneo hilo kwanza kabla tujafika?
Unajua Tanzania wengi wanaanguka kwa ajili ya nidhamu. Nidhamu sio kwamba ana matusi au nini, nidhamu kujitunza. Unaona? Kwa mara nyingi sana wachezaji huwa hawajitumi sana. Wanapofika kwenye klabu ya Simba na Yanga wanafikiria kwamba tumeshafika kileleni. Kumbe hawajui Simba ni Yanga ni mahala pa kupitia tu. Kama mchezaji kama Miquissone ameweza kuuzwa kwa karibu bilioni 2, kwa nini Mtanzania asiuzwe hata kwa milioni 500? Inawezekana Miquissone sio kwamba ni mchezaji nyota sana. Wako wa Tanzania wengi tu ambayo wana uwezo, lakini either hawajaonekana au wanapoonekana wanaridhika, basi mimi lengo langu ni kufikia kwenye Simba na Yanga. Lengo isiwe kuishia kwenye Simba na Yanga.
Wakati huo anaondoka Chama, anatajwa mtu kama Rally Bwalya anaweza kaziba nafasi yake, lakini pia yupo Ibrahim Ajibu ambaye ndo Mtanzania ambao unawalenga, ambaye anaonekana na kipaji kizuri sana. Alionekana Yanga amefanya vizuri, lakini amerudi Simba amepotea. Hawa watu wawili kwako unawapa picha gani?
Unajua, nataka kwanza wawe wajue, na kwa experience yangu, mchezaji yote anapohama kwenye klabu kubwa, anapoenda kwenye klabu kubwa nyingine, basi maisha yake ya mpira yanakuwa fupi. Hawezi kuendelea, iwe hapa, iwe Ulaya, iwe pala popote. Kwamba mchezaji atacheza tu kwa mwaka moja, baadaye ile itakuwa anaanza kufifia. Kwa hiyo wachezaji wasiwe wanahamia timu hizi kubwa. Kama wanatoka kwenye timu ndogo anaenda kwenye timu kubwa, lakini asiende kwenye timu ambayo zinalingana. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kwamba kuchezea Simba na Yanga ni kitu kikubwa sana, lakini sio mahala pa kuishia. Wanatakiwa ni malengo tu, nafika Simba. Mimi nikupe mfano mmoja mwingine ambayo utakuta wabunge wengi wamepata ubunge kwa kupitia Simba na Yanga. Ukimchukua marehemu Abbas Gulamali, ukimchukua Abbas Tarimba, ukimchukua Adan Rage, ukimchukua Juma Nkamia, hawa wote wasingekuwa Simba na Yanga wasingejulikana.
Kwa hiyo Simba na Yanga ni mahala pa kukanyagia na kuendelea mbele. Namsikitikia sana ndugu yangu nani Manara. Manara amekaa Simba kapata umaarufu, badala ya kutafuta ubunge au kitu kikubwa akaishia kwenda Yanga, lakini alikuwa na uwezo kabisa kuweza kuja kuwa mbunge, lakini akaamua huwezi kukaa kwenye klabu. Kwenye klabu hata kama ni mchezaji au ni mwalimu, ukishakaa muda fulani utanuka tu. Utakumbuka Ferguson wakati alikuwa yupo mwaka wake mwisho, walikuwa wanatukana ovyo kwamba huyu mzee huyu nini. Leo ndio wanamkumbuka kwamba Ferguson, hakuna kocha kama Ferguson. Sasa ukishakaa kwenye klabu itafika mahala watu watakuchoka. Kwa hiyo nasema tu vijana wetu wawe wajue kwamba wana bahati ya kuchezea Simba na Yanga mwaka huu ili wataonekana, na wakionekana wanaweza waka uzwa.
Hasa hizi klabu kubwa zimeonyesha hizi tatu, Azam, Simba, Yanga, zimeonekana kuona kuna kitu ambacho wako nyuma nacho ni swala la mauzo ya jezi. Bado klabu zingine zinatengeneza jezi lakini bado hazijafikia kwenye kuweza kuziuza kama ambavyo hizi klabu kubwa zinafanya. Nini ambacho unakiona kwa picha yako ya kibiashara? Kuna eneo gani ambalo unaona wako kwenye njia sahihi au
Naona wako kwenye njia sahihi, na hiyo kwa klabu kubwa za nje ni moja ya tegemeo kubwa kipesa kuweza kuuza vitu, sio mnaishia kwenye jezi peke yake. Klabu zingine wanakuwa na kicheni, watu wengine wanakuwa na kofia, wanakuwa na kalenda ambayo wanauza ili waweze kusupport timu yao. Sasa sidhani kwamba wanakosea, lakini mnavyoona kwamba ni vizuri kwamba licha kushabikia timu, sasa watu wanashabikia hizi jezi na inaleta msisimko mkubwa sana. Nilitoa ushauri vile vile kwamba kwa hesabu zangu labda jezi ya Simba na Yanga na jezi zingine zinaagizwa karibu milioni 1 kutoka nje. Lakini nilisema kwamba waziri wa fedha na waziri wa viwanda wanaweza na waziri wa kazi wanaweza kaangalia kwamba kama soko ni kubwa ya jezi milioni 1, basi waangalie namna kuwashawishi wafanyabiashara hizo jezi, nguo wanaweza wakaitoa nje hiyo hiyo, lakini zikashonwa hapa, ili vijana wetu labda 5,000 10,000 wanaweza wakapata kazi ya kushona hizo jezi.
Timu zetu hizi mbili, Simba na Yanga, pengine na timu kama Azam ambapo wanaingia kwenye mashindano na timu hizi kuchukua ubingwa, kwanza kuvuka robo finali, nusu finali na kuchukua ubingwa. Hizi wanajiingizaje nayo katika masuala ya financial breakthrough wao? Yaani wafanye vitu gani ili waweze kupenya katika hizi vita za financial ili na wenyewe wawe wazuri katika kuchukua mchezaji kama huyu katika yani wafanye vitu gani?
investment?
Ningependa kujua hapo.
Unajua mfumo wa Ulaya ni tofauti na mfumo wa Afrika. Wale wanatumia hela nyingi sana kulingana na uwezo wao. Ndio maana Barcelona sasa hivi kama imefilisika, imeshindwa hata kumlipa nusu mshahara Messi, wakashindwa kulipa kwa ajili walikuwa mfumo wao ni tofauti. Unaona? Ukiangalia hata kwenye biashara, mzungu ana kiwango cha mshahara wake, lakini mchina anachompiga mzungu sio kwa maarifa, kwa ile cost of production. Mchina mshahara wake zaidi zaidi dola 500, zaidi zaidi dola 1,000. Huyo mwenye 1,000 akiwa Ulaya mshahara wake ni dola 20,000. Ndio maana mchina anaweza kuzalisha kwa pesa kidogo, yani cost yake inakuwa ndogo kulingana na kinachozalishwa Ulaya. Kwa hivyo na mpira vile vile ni vizuri kwamba Tanzania tusiwe tunategemea mambo mengi. Unaona?
Mkubwa. Mimi nasema kila siku yule mchezaji wa Arsenal, wa Liverpool yule Salah. Salah sio mchezaji
Exception.
exceptional. Ni mchezaji wa kawaida. Ni bahati yake tu kwamba kaweza kuchezea kwenye klabu ya Liverpool, na ukishachezea kwenye kitu kikubwa basi wewe unapata unajituma, unapata jina. Sio? Ukimchukulia huyo Miquissone alikuwa mchezaji ameenda kucheza Afrika Kusini, alikuwa hana thamani, akaachwa, akarudi kwenye klabu yake. Simba walipomwona wakamchukua, walipocheza mechi za kimataifa akaonekana ana thamani, akapata pesa kubwa. Ni bahati na juhudi ya mchezaji kuhakikisha kwamba anacheza kwenye klabu ambayo anaweza akaonekana vizuri zaidi. Unaona?
Sawa sawa sawa, lakini ambako nilikuwa nimejaribu kidogo kubase ni kwenye swala la utunishaji wa mabavu katika swala la kifedha zaidi, ambapo kwa sababu fedha ina uwanja mkubwa, kwa sababu fedha ndio utaitumia kupanua kikosi chako, lakini pia kutengeneza mizizi ya kuboresha kikosi, si ndio? Kwa sababu unaangalia kwa mfano timu kama Ajax. Ajax msimu uliopita ilifika hatua mpaka ya nusu finali. Baada ya hapo kikosi chote kikanunuliwa na timu zingine kutokana na mabavu ambao wanayo timu ambazo zipo kule barani Ulaya. Lakini ukiangalia kwa Tanzania, timu kama Simba huenda iliyohitaji Chama na Miquissone waendelee wawepo ili waweze kuvuka hata kwenye stage nyingine. Lakini haya mabavu ya timu zingine ya Afrika ambazo zina fedha. Sasa timu zetu hizi mbili nazo zitabidi nazo ziingie huko katika ubavu kidogo kutunisha kwamba huu nitambakisha, naweza kumlipa ili aendelee ili nipate kwenda katika level nyingine.
Unajua kuna mambo mawili. Mara nyingi sana wewe kama ni mwajiriwa wa Mwananchi umepata ofa nzuri kwenye Azam. Sasa wewe utaandika barua mwisho mwezi kwa bwana, mimi nilikuwa nalipwa mshahara milioni 2, sasa mimi napata 3, mimi naondoka. Wewe tajiri wako atakwambia kwa nini unaondoka? Bwana, unajua utaanza kumdanganya, lakini humwambii ukweli kwamba mimi nalipa. Sasa akija kujua, si ungeniambia mimi ningekuongezea mshahara. Lakini tabia ya wafanyabiashara, hawezi akakuongezea mshahara mpaka anajua kwamba sasa wewe unaondoka kwake. Sasa ukishakuwa na fikra kwamba mchezaji amepewa thamani kiasi hicho, sasa na wewe unataka kumecha sana, lakini yule alishaona thamani yangu ni kiasi fulani, kwa yule amenithamini zaidi. Lakini ukichukua na mfano wa Miquissone, ile hela ni kubwa, ni kubwa sana kwa kiwango cha Afrika.
Cha Afrika hasa Tanzania.
Na hii si labda ni mchezaji pekee ambayo amelipwa pesa kubwa kama hicho kwenye bara la Afrika nzima. Lakini wao walichokifanya nini? Wakasema, wakatia nia kwamba tunamtaka mchezaji, lakini wakasubiri. Wakasubiria nini? Waliposhinda kombe kuna zawadi wakapata dola milioni 2 au milioni 3, mimi sijui ni kiasi gani. Kwa hiyo walishaweka bwana, tukishapata hizi hela sisi tunamchukua huyo mchezaji. Kwa hiyo yote haya yanaenda na mahesabu. Kama wasingeshinda wasingekuwa na uwezo wa kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kila klabu inapanga. Na Simba labda wamejipanga hivyo kwamba bwana, tumepata hiyo bilioni karibu 4 kwa wachezaji wawili au watatu, tutaweza kununua mchezaji wa milioni 500.
Yani ni kwamba mifumo ya uendeshaji wa ligi kuu Tanzania bara then inakidhi yale mahitaji ya timu. Kwa mfano tumeona katika msimu uliopita
Tusiailishe. Mimi nasema kwamba mimi ni upumbavu. Unasikia? Huwezi kuwa na viporo 5, 6, 7, haiwezekani. Unampa shida yule ambaye ana viporo, manake ana mwenzako ana pointi mkononi, wewe una mechi mkononi. Unaona, huwezi. Kiporo kinaweza kuwa 1, 2, wewe kuwa na viporo 6, 7. Ni uendeshaji mbovu tu. Basi unaweza kuamua tu bana, wiki ijayo tunasimamisha mechi tumalize viporo kwanza.
Unaona? Sasa ile inaleta shida. Lakini swala moja ambayo umezungumza nataka uangalie kwa engo tofauti. Wakati mashabiki wapo Uganda na Kenya na nani, vile vile kuna wachezaji ambayo sasa wanajua sisi hatuwezi tukanunuliwa na timu ya nje. Sisi tuwe tutafute kikanyagio yetu Simba. Ndio maana wachezaji wanataka kuja kuchezea Simba. Siku za nyuma wachezaji wengi walikuwa wanataka kwenda kuchezea wapi? TP Mazembe, manake alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo sasa sisi tumekuwa kama ni soko la wachezaji wote wa Afrika Mashariki. Mimi naletewa simu kila siku hapa kutoka Kongo, bwana ana mchezaji nataka lakini mimi sio mshabiki wa kuwa na timu yenye wachezaji wa nje, maana mimi na wapromote wa nje. Mimi nataka ni wapromote wachezaji wa ndani.
Wa ndani.
Wanapo pata mafanikio ndio furaha yangu. Unaona? Kwa hiyo nasema kwamba ni muhimu ijulikane vile vile kwamba Simba inapofanya vizuri ikiingia robo finali, ingawa Yanga hawezi kufurahi, lakini wajue kwa ajili Simba anaingia robo finali na wao wanapata nafasi. Kwa hiyo sasa kuna timu nne. Siku za nyuma kulikuwa na timu mbili tu ambaye zinawakilisha. Sasa Yanga wajaribu na Simba wajaribu wafike tena finali mwakani, tena tutakuwa na vilabu vinne.
Tukideclare interest, Mr. Azim, wewe ni shabiki wa Simba na unaipenda Simba. Azam wamesajili msimu huu, kana wanaweza kuwa na kikosi kizuri. Tutarajie tena Simba anaweza akaendelea kudominate au Yanga watawa challenge Simba, Azam watai challenge Simba?
Unajua kwangu mimi mambo mawili. Mimi Muislamu, lakini mimi sijali rais wangu awe Mkristo, awe hata hana dini. Mimi ninachotaka ni kwamba awe anatuongoza vizuri, ndio kitu muhimu. Unaona? Hivyo hivyo mimi ni mpenzi wa Simba, lakini mimi sio kwamba Simba ndio awe bingwa. Lazima tutajaribu, lakini hata Yanga akiwa amekuwa bingwa, tunataka tupate mwakilishi mzuri ambayo anaweza kwenda kupeperusha bendera ya taifa, awe mtu yote tu. Kwa hiyo Namungo alikuwa ni timu ndogo, lakini alipokuwa anafanya vizuri, wote wapenzi wa Simba na Yanga walikuwa na furahi kwamba kuna timu ambayo ingawa imeingia mwaka wa kwanza tu, lakini imeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa wote tuwe tuna beki timu ambayo inawakilisha Tanzania.
Tanzania.
Najua ligi inavyokuwa ngumu ndio timu inavyokuwa nzuri. Ligi ikiwa legelege na bingwa atakuwa ni legelege tu, ataenda kule anatolewa raundi ya kwanza anaondoka. Kwa hiyo tufurahie kwamba ligi iwe ngumu zaidi ili mchezaji naye anakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ningependa Simba apate ubingwa, lakini tumpate bingwa ambayo ni halali, ambayo anaweza akapeperusha bendera yetu vizuri. Unajua, kwa bahati mbaya kuna kuwaga na soko la nchi. Kimpira Tanzania bado haijulikani kama ni nchi ambayo inaweza kazalisha wachezaji wengi ambayo ni wazuri. Lakini ukichukulia West Africa utakuta ukiwa na jina tu kwamba bana wewe unatoka West Africa, wanakuangalia mara mbili. Ukiwaambia unatoka Tanzania, sasa Tanzania kuna mpira. Hiyo cho ndio kilichomponza Samatta. Lakini kungekuwa na ile imeshapatikana kwamba Tanzania ni nchi mojawapo ambayo wanazalisha wachezaji wazuri, basi ingekuwa asingepata shida kiasi hicho. Tanzania ukiangalia siku za nyuma, sijui sijafuatilia sana, lakini wachezaji walikuwa wanatoka Kigoma, wakina Mwitu, wakina Manara, wakina Asmani Juma walikuwa wanatoka Kigoma. Hata hivi sasa hivi kama Kaseja, unaona wanatoka Kigoma. Sasa ilikuwa inataka kujulikana kwamba ingekuwa na nchi ya Ulaya wafanye utafiti kuna nini Kigoma mpaka wachezaji hawa Wanakuwa wazuri? Unaona? Na kama kungekuwa na shule ya kujenga basi ingejengwa Kigoma, make wale wamejulikana. Hivyo hivyo kama Tanzania ingekuwa na jina basi watu wangekuwa wanajua kwamba Tanzania tunafuata kuangalia namna ya kupata wachezaji wazuri.
Tanzania inaongoza group stage, group la kwao la kuelekea World Cup. Unaionaje nafasi yao? Ipo hiyo nafasi ya kuweza kwenda World Cup na kipi kifanyike kulingana na performance ambayo umeiona kwenye mechi ya Madagascar?
Unajua kitu muhimu sana moja ni confidence. Confidence ni uzi mwembamba sana. Ukiwa over confidence utafungwa, ukiwa under confidence utafungwa. Kwa hiyo wanatakiwa wa maintain kwamba pamoja na kushinda wasibweteke, waendelee ku maintain bana, bado sisi tumefunga Madagascar, lakini sisi bado. Kwa hiyo waongeze kasi, na unapoongeza kila siku na uzuri wako unaendelea. Kwa hiyo tuombe kwamba wasibweteke na waendelee, wajue tu kwamba na wachezaji wa Tanzania na wahisi mjue kwamba sasa hivi hamjulikani. Ukishaingia hata kwenye grupu kubwa au ukiingia kwenye kombe la dunia, sasa utatazamwa na labda klabu 1000, 2000. Kwa hiyo utakuwa umeshajipatia soko mwenyewe. Kwa hiyo kama mwalimu anakupa mazoezi ile unafanya na ya ziada unafanya vile vile, ili uonekane kwamba wewe kweli unadhamiria, na Mungu akijalia atapatikana kwenda kuchukuliwa na klabu hiyo. Tafute kama hiyo ni soko ya, kama ni mtihani wao, lazima wasome. Unafundishwa shuleni, lakini unarudi nyumbani unarudia yale masomo ili kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza. Mimi nataka niwafahamishe Watanzania wenzangu kwamba hii chanjo ya COVID ni muhimu. Mimi binafsi nilikuwa siamini. Ndugu zangu wote wakachanjwa kabla miezi 6, mimi nilikuwa nakataa. Nilikuwa naona kwamba hii ni sio sahihi. Lakini baadaye nimekuja kuona kwamba nimezidiwa. Hiyo COVID ipo, ndugu zangu, marafiki zangu wengi wamepoteza maisha. Kwa hiyo ikabidi niangalia, nikafanya na utafiti, nikakuta kweli kwamba hii ipo. Sasa nachukulia kwamba hii ugonjwa wa COVID na hiyo shindano ya COVID ni sawasawa na kufunga mkanda kwenye gari. Usipofunga mkanda kwenye gari, traffic anakusimamisha, anakupiga faini. Kwa ajili anakupiga faini, kwa ajili wabunge wakaona tupitishe sheria ili wanathamini maisha yako. Kwa akasema kama usipofunga tutakupiga faini. Kama ufunga hawezi akakufanya. Kwa hiyo nasema kwamba mtu ambaye anafunga mkanda sio kwamba hawezi akafa wakati akipata ajali, anaweza akafa. Lakini mara nyingi sana mkanda inamsaidia kupata majeraha makubwa ambayo yanaweza yakamfanya ateseke. Na hiyo shindano COVID vile vile kwamba ukila sio kwamba huwezi ukafa, au ukila kwamba hutapata nini COVID, lakini itakupunguzia makali na itakupunguzia kwamba chansi zako za kufariki yatakuwa yamepungua. Kwa hiyo mimi nawahisi kwamba mchukulie mfano huo tu kwamba tusiwe saa bana kwa ajili kwani kila mchanjo siwezi kufa. Hata usipofunga mkanda utakufa tu kama imeshaandikiwa, lakini itakukinga kwa kiasi fulani. Na hii ugonjwa ya hiyo shindano vile vile itakukinga. Kwa hiyo tuendelee kuchanja ili tumake, unapofariki hujui kwamba wewe utafariki na utafariki, lakini labda una mtoto mdogo, una mama watoto, unaweka kwenye mazingira gani wakati unapofariki. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu. Na Mungu vile vile huwezi ukasema bana mimi naenda msikitini au naenda kanisani alafu unaacha gari lako wazi. Mungu atalinda. Mungu sio askari wa kulinda gari lako.
Mungu ametupatia akili ili na sisi tutumie ile akili vizuri.
Mtazamaji, tulikuwa na Mr. Azim Dewji ambaye aliwahi kuwa mlezi wa klabu ya Simba, mfadhili akiifikisha Simba katika hatua fainali ambayo rekodi ambazo mpaka sasa bado haijavunjwa. Tukizungumza naye mambo mawili matatu juu ya klabu za Simba na Yanga katika mwamko wa kibiashara, wafanye nini waweze kufika mbali na wapi wanakosea wachezaji wazao kuweza kufikia hatua ya kuuzwa nje. Nafikiri tutakuwa tumemuelewa vizuri, na wakati mwingine nilikuwa nami Hatim Naheka nikisema asante.